Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
CAF Confederation Cup ndio tunaizungumzia hapa sasa. Ni mchezo wenu ambao siku ya Jumapili majira ya saa 11 jioni katika uwanja wa Chamazi Complex kule tunaenda kushuhudia kandanda kali. Wana Yanga mnawakaribisha wageni wenu. Ni mchezo wa kimataifa huu, mnaingia na taswira gani? Mmejiandaje wana Yanga?
Ngoja kwanza anywe maji ya baridi.
Tunapoza. Tunazungumzia kitu kikubwa, lazima tupoze kidogo.
Unajua unapozungumzia jambo kwa maji ya afya, unajua zungumzia jambo kubwa sana CAF Champions League, yani mashindano makubwa barani Afrika ni CAF Champions League. Na ili CAF Champions League sisi Young African tunaenda msimu huu kama mabingwa wa kabingwa, yani mabingwa tajia kabingwa na mabingwa wa nchi. Ndio maana tuna mashindano ya kabingwa, yani mabingwa wa nchi ndio wanapata nafasi kushiriki yale mashindano. Umeelewa sijui? Kwa bingwa wa nchi aiza Tanzania anacheza na Asasi. Kwa tunu ya nchi, tunu ya Afrika Mashariki katika ukanda wa CECAFA ambayo wanaamini bingwa mtarajiwa, mwanafamilia wa CAF, finalist wa CAF anaanza kugombania kombe kubwa barani Afrika la CAF Champions League. Tafsiri yake ni nini? Kwa huyu bingwa watu wote kama CAF anaamini kama anacheza finali ya CAF, huyu maana yake ni bingwa mtarajiwa wa kombe la CAF. So robo finali, yani kucheza finali, yani leo CAF wana timu hizi tatu ambao ndo watakuwa mabingwa kabingwa msimu huu. National ambao wacheza finali, Wydad Casablanca na Young African ambao ndio mashindano ya CAF wameshiriki katika kombe la nini nashiriki, au wamecheza finali watatu ndio wanatazamiwa kuwa mabingwa hiyo kombe. Unaelewa sijui? Kwa Afrika na dunia nzima inamia Jumapili Chamazi. Bingwa wa nchi lazima atoe statement kwa dunia afahamu kama huyu ndio bingwa wa ligi kuu Tanzania bara na bingwa mtarajiwa wa CAF Champions League. Sasa tunaenda kama nchi, lakini sio kama nchi, lakini tunaenda kama timu ambayo katika ukanda wa CECAFA imecheza mechi nyingi za kabingwa kuliko timu yoyote. Yaani sisi Yanga katika weza Tanzania ndio timu ambayo tumecheza CAF Champions League mara nyingi kuliko timu yoyote.
Lakini mlikuwa na shauku kubwa la kufanya vizuri katika michuano hiyo, maana ni msimu uliopita ndio msimu ambao umefanya vizuri wana Yanga, ndio msimu ambao mmeweza kujiandikia historia pia. Msimu huu mnautazamaje? Msimu huu mkiangalia kikosi chenu ambacho tayari mmekisha kitazama, mnajiona wapi wana Yanga?
Esther, kwanza ngombe kitu kimoja. Tunarudia tena. Sisi ndio timu ambayo tumeshiriki mashindano mara nyingi ya kabingwa kuliko timu yoyote kwa mujibu wa takwimu za CAF na za Ligi Kuu Tanzania Bara. Mara ya mwisho, na hiyo nilikuwa nataka mjadala wa wazi. Yaani na nyinyi waandishi, kwa sababu nyinyi waandishi ni watusaidie sisi hawa walaji waweze kupata maarifa.
Walaji wa kina watakaofuatilia.
Walaji ambao watazamaji ambao wataka na comment pale ambao anaibisha yote.
Abishi.
Tunaenda kwa hoja. Unajua vitu tunaenda kwa takwimu na kwa hoja. Wewe una simu kubwa. Mara ya mwisho Yanga kucheza nusu fainali ya klabu bingwa ni mwaka 98. Narudia tena. Mara ya mwisho Young African kucheza klabu bingwa CAF Champions League ndio mara ya mwisho 98 mpaka sasa hivi karibia miaka 25 imepita. Imepita, si ndio? Hakuna timu yoyote ya Tanzania imecheza nusu fainali klabu bingwa barani Afrika. Kama unabisha karudie gazeti la tarehe 18 mwezi wa 10. Tarehe 15 mwezi wa 10 kama sijakosea 11, Yanga walicheza na ASEC pale shamba la bibi. Mwaka 98, kwa mdogo, uko hujazaliwa. Kwa tukusaidie.
Tukifuatilia historia lakini 97 kama 92 kuna
90, mimi nakwambia sasa mimi 98. Sikiliza basi. 98 ndio ameanzisha mashindano ya CAF Champions League. Kuanzishwa 98. CAF Champions League baada ya zamani kulikuwa inaitwa mabingwa barani Afrika. 98 ndio walianzisha timu ya kwanza Afrika nzima kushiriki kuingia hatua ya makundi, kuingia makundi CAF Champions League ilikuwa ni Yanga mwaka 98. Ndio timu ya kwanza. Ilikuwa Yanga, akaja National, akaja nani wa Afrika Kusini Islanders, nimekosea kidogo, sio majina yao, sio? Ilianza Yanga kafanya zingine. Timu ya kwanza kuingia hatua ya makundi ilikuwa ni Yanga mwaka 98. Makundi yako paya. Huku timu 4 na huku timu hizo timu ngapi? Timu 8. Yanga kupo na ASEC, Yanga po ASEC na wengine. Umeelewa sijui? Mwaka 98 Yanga anacheza na ASEC pale shamba la bibi, si ndio? ASEC walikuja na jezi za njano. Yanga kwa jezi za njano wakaambiwa Yanga kwa jezi za njano na kwa hatari. Nao wakaya na jezi za njano. Unanielewa sijui? 98 hiyo nakuhadisia. Mimi nilikuwa shamba la bibi, wewe sina kwambia nakuhadisia, mimi si mwalimu wa historia.
Mwalimu wa historia leo ananihadisia mama.
98 Sisi tukakopi, tukaenda kuambia national team, tukapewa jezi za Tanzania. Tukavaa jezi za Tanzania, wao wakavaa jezi za njano. Hiyo ASEC mwaka 98.
Kwa ndio mkivaa jezi za njano mnakuwa mwambe toka kimataifa hiyo.
Wakatuiga wale ASEC hizi. Umeelewa sio? Sasa baada ya pale gazeti lililofuata likaripoti taarifa kuwa Yanga amecheza robo finali na ASEC. Katafuta hilo gazeti, magazeti sio gazeti tu, magazeti na vyombo vya habari vyote karipoti kuwa Yanga amecheza na ASEC robo finali. Baada ya mashindano yale kuisha mwaka 98, barua ikaletwa kutoka CAF na Isa tu pale TFF, wakatambua kuwa kwa sababu timu ziko nne, timu ambayo kwa inaongoza direct ilikuwa inaenda kucheza nini finali. Unaelewa sijui? Inaenda kucheza nini finali. Kwa maana yake hapo hamna timu ambazo zinaenda nusu finali. Kwa kila timu kwa na timu hizi nne. Kwa kuna makundi haya mawili. Kwa huku nne na huku nne, kwa toka moja moja direct za finali, hamna nusu finali. Sasa wale CAF kaita barua TFF wakasema hatua amefika Yanga ni nusu finali. Hiyo barua iko TFF. Lakini kama unabisha mimi, kama unabisha katafute magazeti ambayo nakuhadisia mimi, magazeti ya mwaka 98. Mechi ya Yanga na ASEC walitambua mechi kama namna gani? Walitambua ni kama robo finali. Kwa timu ya kwanza kucheza nusu finali kabingwa barani Afrika katika hizo Tanzania Young African. Rekodi hiyo haijafikiwa mpaka sasa ya nusu finali.
Kwa hiyo rekodi hiyo mtaivunja.
Sasa tunakwambia sasa, kwa sababu ni mashindano yetu sisi, hawa mashindano ya mabingwa barani Afrika ambao sisi ni mabingwa kama nchi. Na msimu uliopita tumecheza finali ya CAF na CAF wanatuamini kama sisi ni mabingwa tarajiwa kabingwa. Nimesema msimu huu tunaenda kuweka alama mpya katika hizi za Tanzania. Tunamwahidi Dr. Mama Samia Suluhu Hassan kombe kubwa la kabingwa msimu huu inachukuliwa na vitukuu vya Nyerere vinampelekea pale Ikulu. Kombe la kabingwa msimu huu ni halali yetu. Sasa timu kabingwa mniambie, katika wale wote nani mgumu? Yanga ndio timu ambao katika mashindano ya CAF msimu uliopita ndio imefanya vizuri kuliko timu yoyote, imeshinda mechi 6 ugenini. Hakuna timu yoyote ambayo imeshinda mechi 6 ugenini mashindano ya CAF msimu uliopita.
Champion CAF Championship tunaizungumzia hapa. Kuna Al Ahly, Wydad Casablanca, tunaizungumzia Mamelodi, tunaizungumzia yani yote ni Waarabu Waarabu tu.
Sasa Waarabu, wewe mimi niambie Mwarabu mara mwisho kupigwa lini?
Waarabu tu.
Yaani Mwarabu unafahamu wewe? Usma anapigwa kwake. Umeona sijui? Yaani Usma bingwa wa CAF Confederation anapigwa nyumbani kwake. Anaomba mpira uishi na mabomu, ni Mwarabu. Anauliwa kwake. Na watoto wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere anamuua kwake. Kuwa sisi ni Waarabu, kuwaadhibu ni yetu. Mbona sisi tumemuua kabla Afrika, tunamfunga nyumbani kwake, tunamuondoa Mwarabu. Sio, unanielewa sio? Yaani sisi ndio kiboko ya Waarabu duniani na barani Afrika, sisi Mwarabu. Yaani sisi ukitaka ngozi nyeusi hawa wanza katusumbua, lakini Mwarabu si National Wydad au Usma si nani AFC Rabat tunapiga nje ndani, sisi halali yetu. Labda hawa ngozi nyeusi watatusumbua, lakini sio Mwarabu. Nimekwambia hivi, timu ambayo imefanya vizuri katika mashindano ya msimu uliopita, chukua shirikisho na klabu bingwa ambayo ameshinda ugenini mara nyingi ni Yanga kuliko timu yoyote. Sasa hiyo Yanga anafananisha na hizo timu ndogo ndogo. Yaani wewe kwa akili yako ya kawaida, hebu niambie timu gani ambayo unaiamini? Kwa mfano, hebu jenga picha. National msimu huu katika mashindano ya CAF, katika mashindano yote ya CAF msimu huu amekusanya pointi 30. Unanielewa sijui? Yaani msimu huu amekusanya pointi, Wydad amekusanya pointi 25 msimu huu. Unanielewa sijui? Usma amekusanya pointi 25 kwa sababu alikuwa bingwa wa shirikisho. Yanga amekusanya pointi 20. Tuko ambao ndo CAF atambua tumefanya nini vizuri. Usma hayupo, tumebaki hawa. Sasa kwa nini Yanga useme isicheze finali? Kama timu ambazo zimefanya vizuri msimu uliopita ndio hizo tatu na ndio zile walikuwa CAF Champions League. Kwa nini sifanye vizuri? Yaani unaondaje Yanga katika vinasaba za kugombania ubingwa barani Afrika ukachagua timu zingine ambazo hazijafanya vizuri? Kama CAF anatambua timu zinazofanya vizuri ziko tatu, Yanga yumo. Wewe unasema Yanga siwe bingwa, umelogwa.
Sasa anatoka toke.
Tunampiga kama ngoma kaya kanyaga.
Naam, huyo ni mwalimu Yanga amezungumza ya kwake kuelekea mchezo wao wa kimataifa siku ya Jumapili majira saa 11 kamili pale katika dimba la Chamazi Complex. Tuenda kuyashuhudia ya kwao Young Africa wakiwakaribisha wapinzani wao Asas Djibouti, ambapo wataenda kukandana vikali. Kipi ambacho kitajiri? Lakini mwalimu katutabilia akasema kajichanganya atapigwa kama ngoma. Je, we unakubaliana naye? Angusha comment yako hapo chini. PMTV Tutaisoma nasi tuweze kuelewa upi mtazamo wako, yapi matamanio yako katika mchezo huu. Nite Kaina, utanipata vizuri kama Kaina TZ ndani ya Instagram account yangu, lakini PMTV sisi tunapatikana YouTube kama PMTV TZ, kule Instagram, Facebook na Twitter PMTV TZ. Salia nasi kwa taarifa zote zinazojiri.
Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.